Yeah, one on all, mko naye kijana wenu Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Nyuma ya kamera yangu niko naye I Kenny, director mbaya sana na anafanya vizuri sana guys. Yeah, I hope kwamba watu sijui nitawaambiaje. Saizi wasanii tunaweza kusema kwamba wanaanza kusikiza maneno ambayo sisi tunafanya nini, tunawaambia. Na vile ambavyo mnafanya ndivyo vitu ambavyo sisi tunavitaka, vitu ambavyo sisi tunavipendelea kabisa. Yaani hivyo ndio vitu vyetu sisi. So big shout out sana kwa msanii wetu ambaye anaitwa Mr. Panado. Kwa sababu gani? Panado, vile ambavyo tulikwenda kuzungumza, najua kwamba Panado alichukua hatua ya kufanya kitu ambacho kabisa hadi mimi mwenyewe nilisema yes, kama msanii hauwezi kuwa msanii ambaye hauna account ya YouTube. Sijui sasa kama ukikosa account ya YouTube kuna kinini kingine ambacho utakachokifanya? Hamna, itakuwa tu ni bure kila kazi ambayo unaifanya. Sisi tunajua kwamba huku hufanyi kazi, kumbe unafanya kazi kufatana na nini? Upande wa pili ambao ni media yetu uko chini sana. Nimependa sana, big shout out sana kwako Mr. Panado. Ila hilo si lengo letu la siku ya leo ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Tunakwenda kumzungumzia kijana mwingine ambaye anaitwa kwa jina la Raba Melody. Raba Melody ni msanii mwingine ambaye alitambulika CV yake. Najua kwamba hapa wimbo ambao tuko nao ni wimbo ambao uliweza kwenda kuimba yeye na Fabrice TG. Fabrice TG, big, big, big shout out sana mtu wangu a Trigger. So ni wimbo ambayo naweza nikasema kwamba saizi iko na 2 years kama sikosei, iko na 2 years, inaitwa kwa jina la You Know, wimbo ambao umepostiwa na Fabrice TG. I don't know kama ni Fabrice TG, but I hope Fabrice TG alihusika sana kwenye huu wimbo. Anaitwa kwa jina la Raba Melody. Kwa nini tunamwongelea Raba Melody? Ni kwa sababu gani? Yeye Raba Melody ni mtu ambaye alikuwa ameshajenga nguzo, lakini nguzo yake hiyo ikakuja na ulegevu kufuatana na nini? Nguvu ama ushupavu wake ukawa mdogo katika kufanya nini? Katika kupromote kazi yake na katika kujibrand. Na si kwake tu, wasanii wengi wanashindwa kujibrand, si yeye tu. Tuko na wasanii wengi, tuko na wasanii wengi kwenye huu wimbo wa Raba na Fabrice TG. Najua kwamba manze, sijui hao madirector walikuwepo wakaondoka ama bado wapo, kwa sababu tukifuatilia kwenye hii wimbo yao ya You Know, ni wimbo ambao waliupangilia vizuri yeah. Juu tukicheki tu hata situation yao hapa kwenye walianza, like walikuwa kwenye mpangilio ya usanii, wamekaa chini fulani hivi wanasubiria nini, mambo ya madoido. Walikuwa kwenye mambo ya kusubiria kitu fulani, like kitu kina make sense manze. Alafu tukiangalia location zao ni location tofauti tofauti, alafu wamezipanga. Tukicheki hii location ya Raba mwenyewe hapa alipokuwa walipokuwa na mwamvuli mkononi, like ni idea ambayo ukicheki hadi na wewe ni ubunifu manze, ni ubunifu, ubunifu tena ubunifu mzuri. Wanachukua hatua kwa hatua kwenye hii video, wametoka eh? Like juu tukicheki Raba Boy, ungesema kwamba ufocus, ungefocus ama unaweza nikasema kwamba saizi ni wasanii ndio wanafanya madirector kufanya video chafu. Tuseme sasa saizi ni wasanii ndio wanafanya madirector kufanya video mbaya. Walau tungeanza kufuata Hizi nyayo ambazo sisi ambazo tulikuwa tumezianza Raba Boy, Fabrice TG, hizi nyayo ambazo sisi tulikuwa tumezianza, uwakilishi ambao tulianza kuwakilisha watu, tungeendelea na video kama hizi. I hope saa hizi Raba Boy, Fabrice TG, hatungekuwa tunaongelea tena vitu vingine, tungeanza kusema kwamba nyinyi mngekuwa mfano wa watu wengine wa kuigwa, kwa sababu ona hii location yani, kitu fulani hivi, jamaa fulani hivi mumempea mali, alafu yuko kwenye bedi ametulia, alafu mumewapanga kwenye engo ambayo imefaa. Sasa huu ubunifu ambao mlikuwa mnautumia hapa kwa video za saizi hazina huo ubunifu ambao unaweza kufanya ubunifu kama huu, ama kwa sababu tukiangalia hapa jinsi ambavyo mlikwenda kupanga hapa, I hope kwamba mngekuwa eti kwamba like kila video ama mimi nachanganyikiwa manze. Nachanganyikiwa kwa sababu gani? Hii video iko na miaka, ina miaka ambayo unakuja kuiangalia like saizi madirector, huyu director manze, I hope mtamtafuta. Secret of Future, lazima tutamtafuta director ambaye alikuweza kwenda kuhusika kwenye hii video. Hiyo yote ni kufuatana na nini? Kwa nini nimeongelea? Ni kwa sababu madirector saizi wanajitoa ufahamu. Wanajitoa ufahamu namna gani? Madirector wakiingia interview wanakwenda kusema hapana, mimi ni director ambaye nahusika na video ya nani, nahusika na movie, mimi ni director ambaye mimi nahusika na hivi, hapana mimi ni DO, sijui mimi ni like why mnafanya vitu like mnaelewa kwamba hapa mimi nafanya kitu, alafu baadaye unakuja kujikana ama baadaye unaanza kuja kujitoa kwenye nafasi ambayo wewe ulihusika. Raba Boy, wewe kama msanii ambaye unajua kwamba mimi ni msanii ambaye nilikuwa nimeanza nyayo zangu vizuri, nini kinakufanya usiinuke? Ama kitu gani ambacho kinakufanya wewe yani naweza nikasema kwamba Raba Boy wewe kuna vile ambavyo unajiachia, unashinda kuelewa kwamba kila mtu kuna vile ambavyo anakuaga na upokeaji. Mtu akihitaji kumpokea mtu, kila mtu anakuaga na vile ambavyo anaweza kuchukulia mtu mwingine. Sasa tulivyokuchukulia wewe Raba na kujibrandi kwako inakuwa vitu viwili tofauti. Kwani umepotelea wapi? Tunaweza kusema kwamba huu wimbo wa Belani ambao ulisema kwamba wasanii hapa saizi washaanza kufanya like wakioa ama wakiwa na wanawake wanasahau career. Naweza kusema ni ukweli, is true. Kwa sababu tukisema saizi Raba Boy time umeoa saizi uko na wimbo, uko na nyimbo ngapi? Utasema hakuna, kwa sababu hakuna kitu ambacho tunakipata kutoka kwako Raba Boy. So wewe umevunja uhusika wako kwa sababu ya, ama umevunja ndoto zako, ama tunaweza kusema kwamba Raba Boy haikuwa ndoto yako kuimba, ulikuwa umeingia kwenye nani industry ya music kwa sababu ya kujaribu. Na tunajua kwamba kile kitu ambacho unakipatia more pressure ndio kitu ambacho kinakuwa kinahusika na wewe. Kwa sababu kwenye hii video kweli Raba Boy naweza nikasema kwamba umefanya vitu kama mzoefu. Yaani umefanya vitu kama mzoefu. Naweza nikasema si kama mzoefu kwa sababu ulikuwa umeanza tayari. Yaani ulikuwa umeshakuwa mzoefu. Sasa tunaweza kusema saa hizi shida imetokea wapi ya wewe kutokujibrand ama ya wewe kutokutoa hit song ama ya wewe kutokutoa song. Tuachane tu na video, song kwanza, song hamna. Na unajiita bado mimi ni msanii.
Ukiamua kutoka kwenye sema mimi nimeacha mziki saizi, mimi nimekuwa hivi, nimekuwa hivi, nimekuwa hivi. Yes. Tuache kusema Kakuma music to the world, alafu tunakuja kupata watu ambao hamna uchungu wa music. Usanii unahitaji mtu ambaye yuko na uchungu wa music. Hauhitaji tu mtu kwa sababu umejisikia tu kufanya, ama umejisikia wewe umeona tu hapana, mimi naweza nikaimba hapa. Unaamua kuimba, unashindwa kuelewa kwamba nikipokelewa mimi kesho yangu itakuwaje? Kwa sababu tuache kufanya tu vitu vya sasa hivi. Nilipata jamaa mwingine akaniambia kwamba Nego, nyinyi bwana mnatufanya sisi tusifike mbali. Nikamuuliza na nini? Akaniambia bwana, sisi tunahitaji kutoa wimbo, tunahitaji kujaribu. Yaani ananiambia mimi anahitaji kujaribu kwamba sound yake ikiingia kwenye nani, kwenye studio itasikikaje. Ama na wewe Raba Boy ulikuwa unakwenda kujaribu na ukapata kwamba umetoa wimbo mzuri. Fabrice TG akakuwa na vision ya kusema eti kwamba mimi naweza nikapiga video, ukaona basi na wewe ujiingize ndani. No, vitu I work like that. Hatutaenda kwenye mwendo huo na sisi tuseme kwamba sisi ni wasanii. Hapana. Msanii ni yule ambaye anahusika na karia yake, ana uchungu na kitu chake, si kufanya tu kwa sababu ya kufanya. Hamna. So Raba Boy, popote ambapo upo, I hope video hii itakufikia, na kama si video hii, I hope sound za watu za jamii zitakufikia na kukuambia kwamba Raba Boy upo wapi, kwa sababu umezima. Sijui umepotelea jimbo gani, lakini umezima. Haya yalikuwa mawazo yangu. Najua kwamba na wewe mtazamaji pia una mawazo yako kuhusu Raba Boy, una mawazo yako kufuatana na video hii ambayo alipiga yeye na Fabrice TG ambayo inaenda kwa jina ya You Know, and song iko vizuri sana. Mlikuwa naye Official Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Nyuma kamera yangu nilikuwa naye I Kenny, director mbaya sana. Tunapatikana kwenye platform zote kama Secret of Future. TikTok tunapatikana kama Secret of Future, YouTube tunapatikana kama Secret of Future, Facebook tunapatikana kama Secret of Future, IG tunapatikana kama Secret of Future. Thank you na tunawapenda sana.